Karibu sana na tuendelee kwa pamoja katika Ela Special Ijumaa Kuu kutoka Arusha Bible and Mission Center kwa mtumishi wa Mungu Mchungaji David Vincent, ambapo ndiko mahali hapa Ela ya siku ya leo inaruka. Na ni matumaini ya kwangu katika kila nyimbo ambazo umekuwa unasikia unajaribu kupata ile feeling ya kwamba kweli leo ni mateso ya Yesu Kristo, lakini Yesu aliteswa kwa sababu yangu mimi na kwa sababu yako wewe, ili tuweze kupata msamaha wa dhambi na tuweze pia kurudishiwa ile hali ya uzima wa milele ambayo tulikuwa nayo pale mwanzo. Sasa tutapiga story kwa uimbaji leo na waimbaji kutoka kwaya ya Kiinjili inaitwa Ilikiranyi. Jipigeni makofi tafadhali. Nia na madhumuni ya wewe kukaa pamoja na sisi ni kujaribu kukumbuka. Unajua, wakati mwingine usipojua thamani ya kitu si rahisi kukitunza kile kitu. Wakati mwingine tunaweza kawa hatujui thamani ya wokovu wetu tulikuwa nao, kwa sababu hatujawahi kumuona Yesu amekufa, tumesikia tu. Wakati mwingine tumeambiwa sio kwa dhana ile, kwa hiyo haijatugusa sana, na ndio maana sasa kuokoka, mimi niokoke niende wapi? Hamna haja ya kuokoka wala nini. Kumbe Yesu alikuja duniani ili kututafuta sisi ambao tulikuwa wenye dhambi, na haikuwa rahisi. Ndio maana leo tunakumbuka mateso aliyoyapitia Yesu Kristo. Wamepiga kelele sasa ile makutano, na wale makutano walikuwa wameambiwa kisirisiri na makuhani kwamba jamani, ikitokea ile ambayo inatokeaga siku zote ya kwamba nani afunguliwe, afunguliwe Baraba, alafu tubaki na Yesu. Yaani Baraba aachwe huru, alafu Yesu abaki. Alafu na Yesu kwa desturi zetu sisi watu wa Rumi ni kwamba mhalifu yeyote ambaye sio Mrumi lazima tuende tukamwambe msalabani na tumcharaze viboko. Na ndio maana sasa alivyosema kwamba hivi jamani, Pilato aliposimama baada ya mke wake kumwambia, bwana huyu bwana hii damu haina hatia, mimi jamaa amenisababisha sana usiku, usiingie mkenge, waachie wenyewe. Na ndio maana Baraba na Pilato aliposimama akasema hivi, sasa jamani, hebu ninyi mniambie kati ya Baraba na Yesu nani nimwachie huru? Wakasema Baraba. Kwa hiyo Baraba akaachiwa huru. Na huyu mtu nifanyeni? Asulubiwe. Akasema haya, damu yake itakuwa juu yenu. Akasema ndio, damu yake itakuwa pamoja na mzazi, tuachie sisi tupambane naye. Kwa hiyo Yesu akachukuliwa pale. Alipochukuliwa pale, kuna kitu cha kwanza ambacho kilifanyika, wakamvua nguo. Imagine hivi uko mbele ya watu, mbaba wa watu ana miaka 30 anavuliwa nguo. Does it bring sense? Na ilikuwa tu kwa ajili ya kumdhalilisha tu, kwa sababu akome. Kwa nini akome? Kwa sababu Yesu alikuwa anajitangaza kwamba ni mfalme wa Wayahudi. Aliona kama vile amewatukana, lakini kuna wakati alikuwa anaambia hivi, ninyi makuhani, nyinyi makuhani, nyinyi ama Sadukayo na waandishi nyinyi, mbona maishi kinafiki sana? Ili wakawa wameiweka ndani na wakahakikisha kwamba anafanya anachokifanya. Kwa hiyo katika historia ya Yesu anateswa, alipitishwa mtaa mmoja hivi unaitwa Dolorosa. Sijafahamu kwa Arusha kuna mtaa gani unakuwa busy sana, mtaa gani unakuwa busy sana, watu wanauza vitu vidogo vidogo, watu wako wengi. Unaitwa Somonge, Samonge. Ni Samonge au Ngarenaro? Ngarenaro ndio watu wengi wanachoma mahindi, wamepita, huyu anauza mahindi Ngarenaro, yani watu wako hivi. Na Tengeru, Matejo. Hey, jamani, kwa wale Arusha mnaweza mkanielewa ni Matejo. Lakini kwa wale wa Dar es Salaam mnaweza kanielewa mtaa wa Kongo. Watu wako hivi. Sasa Yesu akapitishwa pale nusu uchi, amebeba msalaba, ni kwa ajili ya kwangu mimi na wewe, ili tu tuweze kusamehewa dhambi. Sasa mimi naomba nikwambie maneno ya kashfa aliyoambiwa Yesu akiwa yuko msalabani, alafu utajua ni namna gani wanadamu tulivyokuwa sisi. Mathayo 27 mstari wa 40. Sasa Yesu wa watu wameshashikwa, simwambie ameshikwa, amechapwa viboko, ametembezwa uchi, amefika pale akaenda akasulubiwa sasa. Pa. Baada ya kumsulubu akawa anasema, wewe mwenye kulivunja hekalu na kulijenga kwa siku tatu, jiokoe basi nafsi yako. Wakati wa Yesu amekufa kwa ajili yetu sisi, alafu sisi tumeona tu na mambo yetu, tunaambia wewe basi si ulisema utalivunja hekalu alafu utalijenga baada ya siku tatu, wewe si ndio mwana wa Mungu, jishushe basi hapo msalabani. Yesu alijisikiaje? Alafu anajua kabisa amefanya vile kwa ajili ya kwako wewe. That's too bad. Sijui mnanielewa ninachokiongea? Sasa wale wakuu wa makuhani Na wenyewe pia wakamdhihaki pamoja na waandishi na wazee, akisema kwamba haha, wewe Yesu, wewe si unajidai uliokoa wengine, na wewe jiokoe basi uko hapo msalabani. Haya ni maneno ya kashfa ambayo Yesu aliambiwa akiwekwa msalabani, na hiyo inapatikana katika Mathayo 27 mstari wa 41. Lakini pia neno jingine la kashfa ambalo aliambiwa Yesu, akaambiwa yeye si ni mfalme wa Israeli, na ashuke basi msalabani na sisi tumwamini. Si alisema ni mfalme, na mfalme anaweza kufanya kitu chochote. Shuka basi Yesu tukuamini na sisi. Mathayo 27:43. Maneno mengine ya kashfa akamwambia basi, si anamtegemea Mungu huyu Yesu. Yesu unamtegemea Mungu wewe, akuokoe basi. Hey, kama anataka. Kwa maana alisema wewe ni mwana wa Mungu, si sema ni mwana wa Mungu. Basi kama ni mwana wa Mungu, mwambie wewe Mungu wako akuokoe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kujifunza siku ya leo ya Ijumaa Kuu, na nielewa nachokiongea. Kitu cha kujifunza leo, kama Yesu alikuja msalabani akawekwa pale akateswa kwa ajili yetu, lakini akaambiwa maneno ya kashfa. Simesikia niwaambieni. Kwenye Biblia imesema alisemaje alivyoambiwa? Alikaa zake kimya tu. Ha? Hey, alinyamaza. Kumbe kuna kunyamaza, kwenye kunyamaza kimya ni dawa kubwa sana. Haleluya, haleluya. Kama umeolewa mume wako kama pengine pengine, yani wewe siku moja mchunie tu. Tunaongea afu unamwangalia unampandisha. Au muangalie kwa dharau. Na muangalie tu kwa unyenyekevu. Nasema kuna jambo la kujifunza siku ya Ijumaa Kuu, maneno ya kashfa ambayo Yesu aliambiwa akiwa msalabani. Mwambie basi wewe kama mwana wa Mungu usijiokoe. Wewe sio unajidai mfalme, fanya basi tuweze kuamini. Lakini Yesu Kristo alinyamaza kimya. Na hii inatufundisha kwenye maisha yetu ya kila siku. Vitu vya kuzingatia siku ya leo Ijumaa Kuu. Mtu akikusema, na nimeanza na mume. Kama wewe mwanamke, mume amekusema, sijui umeunguza mboga, umetumia hela vibaya. Of course unaweza kuwa una makosa, lakini ili uweze kuepusha shari, kaa kimya. Bosi amekusema, ili uepushe shari, kaa kimya. Rafiki yako kabisa ambaye labda mmekuwa wote amekusema, kaa kimya. Ukisikia mchungaji pia kanisani, mimi ni mchungaji bahati nzuri, kwa hiyo siwasemi wachungaji. Na mimi mwenyewe wakati mwingine naweza nikamsema mshirika, labda nikamsema moja mbili akasikia. Kwa hiyo akisikia pia anatakiwa kukifanya kitu kimoja ambacho nitakisema hapo kizuri, ni kwamba Biblia inasema Waefeso 6 ukianzia mstari wa 10 pale, na hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana. Alafu baadaye pale chini inasemaje? Maana kushindana kwetu ndicho kifanya Yesu, si juu ya damu na nyama. Damu na nyama ni za mwanadamu huyu. Mbinguni hamna damu na nyama. Kwenye ulimwengu wa roho hamna damu na nyama. Damu na nyama tunazo sisi. Kwa hiyo alivyoandika Mtume Paulo akawaandikia watu wa kanisa la Waefeso kwamba maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Ndio maana Yesu walivyokuwa wanamwambia, wewe Yesu unajidai mwana wa Mungu, jiokoe basi. Alikuwa anajua anayeshindana naye sio wale wanadamu. Wanadamu hawakuwa wabaya. Amen, amen, amen. Akakaa kimya. Na ndio maana Biblia inaendelea nasema hivi, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Tuna maadui watatu tunaoshindana nao. Wewe nakwambia leo siku ya Ijumaa Kuu, katika ulimwengu wa roho huwa tunashindana na falme na mamlaka. Imeandikwa katika Waefeso sura ya 6 ukiendelea pale. Lakini kitu cha pili ambacho tunashindana nacho ni wakuu wa giza hili. Kitu cha tatu ambacho tunashindana nacho, majeshi ya mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo Yesu alivyokuwa akimkashifu na akimwambia, alikuwa anajua hii. Akavaa silaha, alijifunga silaha ya kweli kiunoni mwake, ambaye silaha ya kweli, kweli maana yake nini? Kweli ni kuwa na taarifa sahihi juu ya Mungu na maneno yake, si ndio? Kwa hiyo Yesu alikuwa amejifunga kweli kiunoni mwake, alikuwa anajua hivi, mimi nimekuja kwa ajili ya kuwaokoa hawa wanadamu, na hii ninafanya kwa ajili yao, nitakufa na nitafufuka, si alisema? Kwa hivyo anamwambia jiokoe basi. Kivingine vingine unajua, yaani ina maana nimepotea. Kumbe haujapotea. Nini ninachotaka kukisema? Nataka nikwambie hivi, kama umempa Yesu Kristo maisha yako, ukaambiwa maneno ya kashfa, Hushindani kwa damu na nyama. Kaa. Alafu unashindana na zile nguvu za nyuma. Zile nyuma unasema sasa ndio unazibomoa sasa. Kwa jina la Yesu mamlaka na falme ninaziharibu juu ya mtu huyu katika jina la Yesu Kristo. Ye majeshi ya mapepo mabaya katika jina la Yesu Kristo. Lakini kimwili huko kimya. Yesu alikaa kimya na leo tumeweza kuokolewa. Na leo ni Ijumaa Kuu na hii ni Ela Ijumaa Kuu special. Tunakumbuka mateso aliyopata Yesu Kristo. Na nimekuambia zilizokuwa zimetokea na nimekuambia maneno ya kashfa ambayo alikuwa Yesu. Tujifunze kwa Yesu. Mmenielewa? Alikuwa na haki, alikuwa na uwezo wa kusema, na wale watu ana uwezo hata angekusema kwamba hivi kufa saizi. Sana uwezo angesema kama alikuwa na nguvu ambayo imemfuta karibu, yani alikuwa na uwezo wa kumwambia wewe unanisema wewe, basi ngoja nikuonyeshe kama mimi Mungu. Anafanya tu piu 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 piu, umemaliza maisha. Lakini alikuwa amekaa kimya. Unaweza ukawa na haki kabisa ya jambo lako na ikaja vibaya, wala usishindane. Kaa kimya. Jumaa Kuu ya leo, hili ni neno ambalo unatakiwa uweze kwenda nalo. Na kukaa kimya kunaonyesha una nguvu kiasi gani ya kupambana na hali yako. Na Yesu Kristo alikuwa na nguvu ya kupambana na situation ambayo ilikuwa inafanya nini? Inamzunguka, na akakaa kimya.
Adhabu aliyoipata Bwana ilisababishwa na maovu yetu. Matusi aliyotukana Bwana yalisababishwa na makosa yetu. Adhabu aliyoipata Bwana ilisababishwa na maovu yetu. Matusi aliyotukana Bwana yalisababishwa na makosa yetu. Ugumu wa mioyo yetu ulimdharaulisha Bwana. Alinyamaza kimya.
Tusipojali wokovu huu tuliopewa bure, kwa sababu aliyeingia gharama alikuwa ni mmoja ambaye ni Yesu Kristo. Na leo ikiwa ni Ela Ijumaa Kuu special, tunakumbuka alivyoteswa akalipa gharama, halafu sisi tumepata wokovu huu bure. Kwa maana hiyo tunapaswa kuujali wokovu huu kuliko ambavyo tunafikiri. Naongea na wewe. Ukifanya dhambi tena unamrudisha Yesu msalabani kwa mara ya pili, si ndio? Ni maombi yetu Ijumaa Kuu, Mungu na atusaidie kuziacha dhambi zetu kabisa kabisa kwa jina la Yesu. Na Biblia inasema kwamba kama ilivyo mbali magharibi na mashariki, tukiziungama dhambi zetu Mungu huwa hazikumbuki na anazifuta kabisa. Na anasema kwamba hata kama dhambi zetu ni nyekundu, yeye atazisafisha zitakuwa nyeupe kama nini? Kama theluji. Hapo hapo ulipo na unahisi kabisa kwamba umeguswa na siku hii ya Ijumaa Kuu na unatamani Bwana afanye, naomba tusaidiane, tuseme sala hii pamoja na yeye, si ndio? Sema pamoja na mimi: Bwana Yesu, nimetambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, nimeishi sivyo ambavyo unapenda wewe uishi. Uliniweka msalabani, ulikaa msalabani ili mimi niweze kusafishwa. Ninaomba unisaidie, unipe nguvu ya kushinda dhambi. Natamani nisikurudishe msalabani kwa mara ya pili. Ewe Yesu, kama jina langu lilikuwa limeandikwa kwenye kitabu cha hukumu, naomba ulifute, uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Nazikataa kazi za ibilisi kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Ewe Yesu, ewe Yesu, unisaidie. Na watu wote wakasema amen.